Sio kila anayekuchekea basi anakupenda. Wakati mwingine mtu hukuchekea ili afiche makucha yaliyopo ndani ya moyo wake. Karibu sana kwenye mwendelezo wa simulizi hii mpya nzuri na ya kusisimua kabisa, ambaye inaacha watu wengi wakiwa mdomo wazi kwa uzuri na utamu wa simulizi hii. Naitwa Masoog Mzalendo. Mwaka wa 90, siku hizi wanatujua. Lakini unaweza kunifollow kwenye kurasa yangu ya Instagram kwa jina la Masoog Mzalendo. Now, sehemu ya 7 tuliishia pale wazungu wapo kwenye ngoma za kiasili usiku, na ndipo mzungu mmoja alishindwa kuzuia hisia zake na kunyanyuka na kumfuata yule binti ambaye alikuwa akikatika sana. Alifahamika kwa jina la Pendo. Pendo kwa maana ya upendo. Basi binti huyo alivyomwona mzungu amemsogelea na kuanza kucheza naye, ndipo alizidi kuongeza ufundi. Alikatika kweli kweli mpaka yule mzungu akasema hakika Waafrika wanajua kucheza. Mabinti wengine nao walianza kunyanyuka ili wakatike vizuri, labda wangewashawishi wale wazungu, lakini bahati haikuwa upande wao. Basi muda ulivyozidi kwenda, wale wazungu walijadili na kuamua ni bora watengeneze hema ili waweze kulala usingizi mzuri. Walimwita kijana Mudathiri na kumwelekeza. Walimwelekeza kwamba sisi tunataka tutengeneze hema, lakini tunahitaji msaada kutoka kwa ndugu zako. Mudathiri kama kawaida bwana, mzee wa kujibebea pointi 3 mbele ya watoto wazuri, mbele ya vijana wenzio na kuonekana yeye ni mtu kwenye kundi la watu. Alisimamisha ngoma. Jamani, tusikilizane. Tusikilizane, wazungu wanaomba msaada kutoka kwenu. Nahitaji wanaume 10 waweze kunifuata. Basi watu vimbelembele ni kukimbia, wengine mpaka wakijikwaa. Lengo tu wawe karibu na wazungu. Basi watoto wa kike ni kumwangalia Mudathiri na kusema, da, ise huyu kaka ina maana anajuana hadi na wazungu. Ilikuwa hivyo. Hatimaye waliweza kufanikisha kutengeneza hema, walikula ng'ombe kwa pamoja na maziwa na walicheza mpaka asubuhi. Lakini asubuhi na mapema, kijana Mudathiri aliweza kunyanyuka na hatimaye kwenda kumfuata Silas aweze kumwelekeza mambo kadha wa kadha ili waondoke na safari ianze rasmi kwa ajili ya kuongozana na wale wazungu. Aliwafuata na kwenda kuwagongea. Hey guys, it's already morning now. We should wake up and then to starting the journey. Mudathiri hakika kila siku anajitahidi kuongea Kiingereza, lakini wapi? Kiingereza chake kilikuwa ni kile kile cha wenzangu na mimi waliosoma kwenye kidumu na mfagio. Lakini wazungu walimuelewa hivyo hivyo, walinyanyuka na hatimaye wakatoka nje kwa ajili ya kuanza safari rasmi. Waliweza kupata baraka kutoka kwa chief, na kisha chief akawaambia, kuweni makini sana, wajitahidi wasije wakavunja utaratibu na miungu ambayo walikuwa wakiiweka. Basi Mudathiri ananyanyuka na kuongoza msafara. Kipindi hiko na kijiji wote wakimtazama. Basi Mudathiri aliweza kubeba pointi 3 bwana, pamoja na kijana Silas. Silas maana ndo alikuwa ni mwenyeji, akimuongoza Mudathiri kwamba sasa hivi tunaanza kwenda kwenye mapango ambayo mapango hayo walitumia wakati wa watumwa kujificha pindi wazungu walivyokuja na kutaka kuwakamata. Basi walielekea huko. Safari ilivyokuwa inazidi kwenda, wazungu walikuwa wakizidi kumuuliza maswali. Aisee, tunaona mazingira ya huko yamekuwa mazuri sana, nini siri ya mafanikio? Mudathiri na kimbelembele kama kawaida akawa anazidi kujibu kwamba tunamshukuru Mungu, tunaabudu sana miungu na hiyo miungu ndiyo inayotusaidia mpaka kuleta hali ya hewa kuwa nzuri namna hii. He jamani, bado mnaamini kwenye miungu? Mudathiri akasema ndiyo, miungu ndiyo kila kitu katika kijiji chetu. Tusipoabudu miungu basi hakuna mafanikio na vifo vitaendelea kutaradadi katika hiki kijiji. Mudathiri alikuwa akizidi kuongea nao huku akijing'atang'ata hivyo hivyo. Safari ilizidi kwenda na hatimaye wakafika mpaka kwenye hilo pango. Basi wale wazungu walichukua simu pamoja na kamera. Ubizi ulikuwa mwingi wa kuendelea kujirekodi na kuangalia mambo kadha wa kadha. Hakika walikuwa wamefurahi sana. Walikuwa ni watu wenye furaha na kuona vitu vizuri vya asili namna ile. Waliangalia, walikuta michoro ya kiasili, Walikutana na vitu vingi sana vilivyowafanya wazidi kuvutiwa. Mudathiri alikuwa yupo pembeni pamoja na Silas wakipiga stori. Vipi ndugu yangu, unaonaje? Akasema kikubwa kuwa nao makini, maana mimi si unajua Kiingereza sijui, hata shule sijaenda. Kwa hiyo jitahidi sana hawa wasije wakavunja miungu, asije akakosa mtu kurudi bwana. Basi Mudathiri alicheka sana na kisha akaambia usijali ndugu yangu. Kwa hiyo baada ya hapo tunaelekea wapi? Akasema baada ya hapo tutabidi tuelekee kwenye ule mti mkubwa ambao ule mti ndo una historia nzima ya vifo vilivyoweza kutokea na kila kitu. Akasema kuhusu hivyo vifo hata sisi tulifundishwa shuleni. Tuliambiwa na Mwalimu Shangwe mtaaluma wa shule ya sekondari Ipapa. Hivi kulikuwa kuna nini? Akamwambia chanzo cha vitu vyote kutokea vilisababishwa na mtu mmoja. Huyo mtu alivunja utamaduni, yaani alimbaka mdada wa watu polini pasipo hata ridhaa yake. Ndipo miungu ilikasirika na kuamua kutoa adhabu kali katika iko kijiji pasipo kubagua watoto, watu wazima, wazee na hata vijana. Ha, kumbe ndo ilikuwa hivyo. Aisee, watu wengine ni wakatili sana. Kwa nini aliamua mbake yule mwanamke mwenye ujauzito? Mimi mwenyewe sijui. Na ndio maana chifu wetu aliweza kufariki pia kutokana na hiyo adhabu. Na hatimaye tukampata mrithi Majaliwa. Anajitahidi sana watu waweze kuishi vizuri, wasije wakavunja utamaduni na adhabu iweze kutufuata tena kama mara ya kwanza. Ndio maana nikasema kuwa nao makini sana hao wazungu, isije ikatukosti sisi ndugu yangu. Basi sawa. Wazungu walisikika wakiwaita, "Hey guys, coming right now here." Yaani njoeni huku tafadhali mara moja haraka iwezekanavyo. Basi mbio zikatamaraki mpaka wakafika eneo la tukio. Wakasema, aisee, tumependa sana haya maeneo. Vipi, kuna sehemu nyingine ya kutalii? Akasema ndiyo. Twende nikakuonyeshe kwenye bonde fulani ambalo hilo bonde ilipelekea vifo vingi sana kutokea, na yoyote ilisababishwa na mtu ambaye aliombaka mama mjamzito. He, unasemaje? Mama mjamzito aliweza kubakwa? Akasema ndiyo, na hivyo ilipelekea vifo vingi sana. Wazungu akasema hata sisi tumesikia na hatimaye tukasema tuje ili tupaone ni wapi alipobakia na miungu kwa nini iliamua kuathirika kiasi hicho. Basi waliweza kufika mpaka ile eneo la tukio na kisha akaanza kuwasimulia jinsi ilivyokuwa. Yaani kama unakumbuka ile sehemu ya kwanza tuliona vifo vilikuwa vingi sana. Kijana Bruno pamoja na Faigwani walikuwa wakitia huruma, wakina Doris pamoja na Idaya. Watu wengi walikuwa wakinyanyasika na kuogopa sana, lakini hivyo vifo vyote vilitokea kutokana na mtu mmoja ambaye alikuwa akimbaka mama mjamzito. Na hatimaye mizimu ilikasirika, lakini baada ya kuomba msamaha waliweza kusamehewa. Wazungu hakika walishangaa sana, na ndipo walianza kuandika na kurekodi. Basi safari ikazidi kuendelea mpaka kwenye mbuyu mkubwa sana, ambao ule mbuyu ulisadikika ndipo miungu ilipokuwa ikikaa, yaani mizimu ya kijiji kile ndipo ilikuwa ikiishi kwenye huo mbuyu. Walifika wazungu kama kawaida, wakaendelea kupiga picha na kadhalika. Ndipo sauti ikasikika. Ile sauti ilikuwa ni ya kimaajabu. Sauti ikasema, nangulufukupa ntilo kapopo shili kapalafuka. Kila mmoja alishangaa. Japokuwa wazungu bwana wanajifanya waogopi, walikuwa ndo kwanza wanazidi kurekodi. Kiukweli Mudathiri alikuwa haelewi sana kilugha, ndipo akamfuata na kumuuliza rafiki yake Silas, Silas, sauti imesikika, wanasema kitu gani? Wakasema ni vizuri mmewaleta hawa kusudi waje kutalii. Cha kufanya hakikisheni wanatalii pasipo kuharibu mazingira, utamaduni na kila kitu kilichoweka kwenye hiko kijiji. Ha, mimi nilijua hapa ndo tayari mambo yashaharibika, kumbe ndo hivyo, basi tutajitahidi. Ndipo wakakumbatiana ili safari iweze kuendelea kwa ajili ya utalii. Ndipo mzungu aliweza kuona kuna nyoka mwenye rangi ya njano alikuwa kwenye mti ule ule, na kisha akaanza kuwauliza wenzake, "Hey, just look that snake." Na wote wakashangaa kumwangalia yule nyoka. Mara ghafla akapotea. Naam, na hii ilikuwa ni sehemu ya 8.
Lakini sehemu ya 9 tutaenda kujionea mambo mengi zaidi. Kwa nini yule nyoka alionekana na kupotea? Na je, wale wazungu mwisho wao utakuwa ni mzuri? Maana kama tunavyoona watu wengi wakiwaga wanaenda kutalii, waga kuna mwisho mbaya, yaani lazima mmoja tu avunje masharti na hatimaye vifo vinavyofuatia. Naitwa Masoog Mzalendo. Mwaka wa 90 siku hizi wanatujua. Lakini unaweza kunifollow kwenye kurasa yangu ya Instagram kwa jina la Masoog_Mzalendo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mwanafamilia bora wa Masoog.